Naye naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa eneo la Mlima Kenya limewakilishwa vilivyo kwenye sura mpya ya baraza la mawaziri.
Na Gachagua aliyezungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, amewasuta wanaomkosoa kwa kutowakilisha eneo la kati vilivyo, akisema eneo hilo limepata nafasi za kutosha kwenye baraza la sasa.
Naam, Kamau Mwangi na mengi zaidi.
Huku naibu rais Rigathi Gachagua akiendelea kupata upinzani kutoka kwa kundi la viongozi kutoka eneo la kati wanaohisi kwamba amelifeli eneo hili hasa katika uteuzi wa mawaziri. Kaunti ya Nyandarua ilikuwa ni mwenyeji wake katika ibada ya Jumapili ambako amewataka viongozi hao kukomesha siasa za kumpaka tope.
Hata hii maminista wameteuliwa, sisi hatuna shida, kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Miano amerudishiwa yake, Murang'a tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida. Wale Tharaka Nithi tumepata.
Gachagua akifichua kwamba hakuna wizara aliyotaka ikabidhiwe eneo la kati na Rais William Ruto na ambayo hakupewa katika uteuzi uliowatema kati ya mawaziri walionekana kuwa wapinzani wake ndani ya serikali. Naibu Rais akiliahidi eneo hili kuwa yuko ngangari asije akachezewa karata.
Yale yote amefanya, sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kwa hivyo hakuna shida, na sisi tunaendelea kuwa waangalifu.
Na kwa kuwafokea wale ambao wanamtazama kama kiongozi mkabila, Gachagua ameahidi kutokoma kujishughulisha na maswala yatakayolifaidi eneo la kati.
I want to admit I have a weakness of loving my people from the Mount Kenya region. That weakness I have. Please forgive me. If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can do. If there is any punishment that can be meted out for somebody loving his people, I am ready for that punishment.
Matamshi ya Gachagua yamejiri huku mawaziri wateule wakisubiri kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Nasema kama kuna adhabu anaweza adhibiwa kwa kupenda watu wake adhibiwe, lakini ako hivyo.
Ehe, anapenda watu wake.
Sema kitu.